Kumshukuru Sheikh Hassan Ngonyo kwa kutusomea sauti yake nzuri. Alhamdulillah, Allah amlipe na azidi kumuongezea fani hii ili tufaidike nayo, na kwa kipaji hichi afike mbali, na watu wanaotafuta vipaji basi wamuone yupo. Na tulivyokuwa msikitini alitangulia Sheikh Omar, naye alishamaliza habari zake kule, hivyo hajasoma hapa, nafikiri yuko hoi, lakini mashallah, Allah amlipe kheri naye Sheikh Omar. Mwalimu Dimoso tumemmisi sana, siku nyingi hatukuwa naye, lakini siku mbili hizi nimezungumza naye, tulitamani tusali naye, lakini naye alikuwa na khutba pahala pengine. Basi angalau tuwe pamoja Ijumaa amekuja na ametupa kilma mukhtasar, ametupa neno fupi tu lakini lina maana. Hii inaonesha maisha kweli yana vurugu. Sasa suluhisho la maisha ili maisha yasiwe ya namna hii ni dini peke yake. Hii dini imeletwa ili tuache mienendo yetu yote ya batil na itikadi zisizokuwa sahihi. Na haya yote yanasababishwa na uharibifu wa moyo. Moyo ukitenda madhambi unaingia doa, na kila mmoja ana madoa yake. Kuna mwingine moyo umekuwa mchafu mweusi kama chungu, na moyo ndio kiwanda cha kutengeneza matendo mazuri tuliyazungumza kule kwenye Ijumaa. Nigusie tu baadhi ya pointi 1, 2, 3, halafu mi leo sina mawaidha, nataka na mimi niongee kiufundi kama Sheikh Dimoso kifupi. Khutba ya leo tulioisoma ilizungumzia hamiyatu it'amu ta'am, ule umuhimu na ufaradhifu wa ibada nzito ya kulisha chakula. Hii ibada ni ibada ambayo inafungua mara moja maisha yetu na hali zetu, na ni ibada imesisitizwa, bali tumeona ina uzito mkubwa kuliko hata kusimama usiku. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanani. Binadamu akiletewa ibtilaya na Mwenyezi Mungu, akakadiriwa, akadhikiwa riziki yake, pesa haziingii, hulalamika bure na kusema Mungu kanyongesha mimi. Lakini Allah anasema huo ulofa na umaskini unaupata, kalla, sivyo hivyo, bal la tukrimuna liyatima, hamkirimu nyinyi, hamna takrima na mayatima. Lakini wala tahudhu ala ta'amil miskin, hamhimizi nafsi zenu kulisha maskini. Asolisha na asokirimu mayatima, basi huyu maisha ya dhiki ni kawaida, lazima Allah ampe takadiri ya riziki yake. Yoyote anayefanya mchezo na kulisha lazima Allah amtaje. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi, anayetoa chakula si kwamba yeye hana haja nacho. Manake unajua mtu anaelisha kwa sababu anacho na ziada. Allah hataki huyo. Yuhibbuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wanatoa chakula pamoja wanakipenda, kumpa maskini, yatima, asira. Na wenyewe wanasema innama nuti, kwa adatu hasli, si vinginevyo, ingekuwa si hivyo tusingefanya, lakini innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Tunatafuta radhi za Allah. Radhi za Allah zimefungamana na rehma zake. Allah akikuridhia anakufungulia milango. Lakini kule tumeona mtu mmoja alitajwa akilaumiwa kwa jeuri zake, tukaambiwa raaita alladhi yukadhibu biddin, simtaji jina lake, fadhalika alladhi yad'u liyatim, anaipinga dini na kusukuma mayatima. Afu Allah sema wala yahudhu ala ta'ami, hahimizi kulisha masikini. Umeona jambo hili? Lakini Mtume akasema afshu salamu wa at'imu ta'amu wasallu bil-laili wan-nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Salimianeni. La pili, peaneni chakula. La tatu, simameni usiku watu wakiwa wanakoroma, mtaingia Pepo ya salamu kwa amani kabisa. Jengine, huyo Nabii Ibrahim alishawahi kutoa chakula kwa masimango akaulaumiwa na Allah, al-itab ala Ibrahima, na aya zilikuja. Sawa eh? Alimwambia mtu kula, lakini dini yako nani? Si Muislamu. Ambaye basi usile. Jibril sifa zake ni nyingi. Kwanza kuitwa yeye peke yake Jibril, lengo la kuitwa hilo jina kwa sababu ana nguvu kuliko malaika wote, na heshima yake, makazi yake chini ya arshi ya Allah. Tatu zaidi, ni mzuri kuliko malaika wote. Nne, rangi zake zafarani, nyekundu, kijani, lakini zimeloana kijani kibichi zaidi. Ni mzuri, ana heshima, ni mtiifu, Allah kamchagua. Na kwa ule ubora wake hata mtume alimuona mara mbili kwa ule ubora wake. Sawa eh? Alimuona siku anapewa wahai na wakati anakwenda Isra kwenye mkunazi pale alimuona. Na ni malaika kwa sababu ana cheo kikubwa, ana tabia hata hapa anaweza akaja sasa hivi. Naweza mkasema tumekaa yule Riadhi, kumbe si Riadhi, ni yeye. Jibril imethibiti bwana kukaa na watu. Hadithi ya Sayyidina Umar bwana, eh? Asema idh mara ghafla itala alaina rajulan shadidun bayadhi thiyabi shadidun sawadu sha'r la yura alayhi atharu safar wala ya'rifu minna ahadun. Mtu katokea na tabia yake kwa sababu ni mzuri, huwa anakuja kwa maumbile ya binadamu mzuri kuliko wote. Sayyidina Urwa alikuwa mzuri akijifananiza naye, akaja kukaa katika kikao cha kheri. Jibril amepewa peke yake fursa hizi, na ameleta mara mbili salamu kwa mitume, kwa Mtume sallallahu na kwa Ibrahim. Yeye ndo alimwambia Ibrahim, inna Allaha yukri'uka salam. Yeye peke yake katika mitume ndo alileta salamu kwa Ibrahim. Salamu ya pili pia alileta kwa Saida Khadija mkewe Mtume sallallahu. Kwa hiyo alishai kumwambia Jibril, Ibrahim, inna Allaha, mimi nimetoka kwa Mungu, nipo kwenye arshi. Na wanasema yeye ndo mkubwa kuliko malaika wote, na yeye peke yake ndo mwenye mbawa nyingi kuliko malaika wote, mbawa 600 peke yake. Mwingine ana mbawa 10 tu. Kwa hiyo mheshimiwa. Alafu peke yake kuna sababu ya kuaminiwa. Amepewa sababu ya uaminifu, leo sihitaji, lakini ameaminiwa mpaka kupewa wahai kutoka mbinguni. Na Allah mwenyewe kwanza amemheshimisha. Yaani malaika yote anayekaa karibu na Jibril apata status. Hata huyo malakul mauti mwenyewe. Siku anakufa mtume ambie ile hiki, tuongozane basi. Na popote anakopokuja Jibril, hata yule malaika mwenye mamlaka makubwa hajawahi toka hapo, lakini akiona safari kaja Jibril naye hufuata. Malaika Ismail, mlinzi wa Babul Hafdh, hajawahi kushuka maisha wala kupanda, lakini alishawahi kushuka duniani mara mbili, siku alivyokufa mtume na siku alivyokuwa Isra wal Miraj. Kwa sababu gani alishuka? Na pale kuna ulinzi mkubwa. Sawa, aliadhini Jibril kwa ajili ya malaika wote wateremke. Jibril kashaadhini, wewe unasubiri nini sasa? Hutaki kwenda kumuona Jibril? Faman Muhammad? Sasa Muhammad sallallahu alayhi yeye atakuwa na sallallahu alayhi yeye atakuwa nani mpaka amsalishe Jibril? Mtume peke yake katika watu wote duniani kamsalisha Jibril pale Isra. Pale msikiti ule basi una mambo mengi, lakini ukienda pale kuna jiwe lina kidole cha Sayyidina Jibril, kalitoboa kwa kidole chake cha shahada na kumfunga buraku pale. Na lile sakhratu sharifa lilopaa lile kumfuata mtume ndo alizuia. Bia tulia hapa, kwani si anarudi huyu bwana? Haya, tuachane na hayo. Sasa huyu alikuja akamwambia Jibril, akamwambia Ibrahim, nimetoka kwa Mungu nina salamu zako. Sawa. Lakini yuatibuka ala ma faalta, anakukemea hujawa muungwana. Mtu kaja kula chakula unamfukuza kisha kisa si Muislamu. Alokufundisha dini hiyo nani? Basi miaka 40 si Muislamu, Allah anampurulia riziki yake na hata hamsahau. Wewe siku moja tu bwana. Ibrahimu cheo cha kuitwa Khalili, Jibril anamfundisha mtume, ambia limadha takhadha Allahu Ibrahima khalilahu, amefanywa kipenzi huyu. Unajua kwa nini? Ambia sijui. Asema li tamihi tam, kulisha chakula tu, kulisha chakula. Huyo mfalme Najashi ametajika na utukufu wake mkubwa, sawa alikuwa analisha chakula. Uwais Karne amepata daraja kubwa mpaka mtume anaambia kina Umar, marais wa Waislamu, Wenye sifa tele wakaombewe dua na mtu wa kawaida bwana. Wewe unaona mchezo ni Umar radhiallahu ta'ala anhu pale Madina pameleta tetemeko, zilzal ardhi, kanyanyua mguu tu, hajasema mengi, asema wewe ardhi unatingishika. Ala ahdi Umar, zama zangu sijafanya uadilifu, niambie. Basi alivyofanya vile, ardhi imekaa kimya. Ulama anasema ikitingishika tena ujue kiama. Anahutubia Saria radhiallahu ta'ala, yuko Rum, anapigana na makufar, wamezungukwa huko nyuma na makufar. Anawaambia Waislamu, pandeni juu ya mlima, tunavamiwa, pandeni. Wanapanda wao, wanazunguka makufari. Ambia wewe una macho ya nyuma, umejuaje? Wako Rum, Italy. Asema nimeisikia sauti ya Amir al-Mu'minina Umar. Yuko wapi? Yuko Saudia, Maka. Yeye alikuwa amekaa kwa kiti na masahaba, ambia masahaba subirini hapa, ya Sari al-Jabal. Simu hiyo. Ya Sari al-Jabal. Sari, angalia nyuma huko, ambia nimemsikia Amir al-Mu'minin anambia niangalie nyuma. Unaona mtu mchezo huyu? Si mchezo. Eti Mtume ambia nenda ukamtafute mtu anaitwa Uwais akuombee dua, kwa sababu anamlisha chakula mama yake. Kwa hiyo vyuma vinakaza ukiwa hutaki kulisha. Hii ndio ilikuwa mada yetu. Yaani ukijiona wewe wa mia mia utabakia kuwa wa mia mia hivyo hivyo. Yaani ukijihesabu mimi sina, sina cha kwangu hakinitoshi. Mtume kishasema chakula cha mtu mmoja kinatosha watu wawili. Usiwe na roho ya uchoyo. Cha watu wawili kinatosha watu wanne. Hatulishi mpaka ije zakatul fitri. Tena zakatul fitri kwa sababu umeambiwa, angalia ile zakatul fitri yenyewe saumu inakuwa muallaqun baina samaa la turfa. Saumu yenyewe Mungu hapokei. Yaani kuna watu mpaka leo saumu zao wanahesabika hawajafunga, zimesimama hapo. Unajua kwa nini? Hawakutoa ile zakatul fitri, watu wakala chakula. Yaani kile chakula cha siku moja yoho bas, zile saumu zimekamatwa, zimezuiliwa, hazijapanda. Tulishaneni, tulishaneni kweli kweli. Kwa hiyo wanaotusikia tunasema hivi, hata tabia ya kulisha inalainisha moyo. Mtume ndio ilikuwa tabia yake, akilisha watu, akikirimu watu. Kwa hiyo ndio ilikuwa hutuba yetu. Na sisi jamani, lisha watu, tafuta wanyonge, wenye nacho, wasiokuwa nacho, hata kama ni ugali wa muogo ndio hicho hicho, afu muombe Mungu. Sisi tuna markazi ya kitablighi Raiwind India, Nidhamuddin, IPB huko Pakistan, India, Bangladesh. Kule kuna maajabu makubwa sana ukifika katika marakizi zilizoelewa ile kazi kisawasawa ya dawa. Yaani unakuta watu wanagombaniana wageni kuwapeleka nyumbani kwao. Shekhe nipe mimi, yani unagombaniwa mpaka utashangaa. Na ukifika utakirimiwa. Watu wangapi bwana wameenda miezi minne India, wakija mashavu wao, wakija husifu tu, Wahindi wameelewa, Wahindi wanakirimu watu, tumekula kuku mpaka. Wewe vipi bwana, iga hilo. Sisi zamani tuwasema Wahindi tulivyokuwa markazi hatuna adabu wala shukurani. Wenyewe wasemaga fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana maudhi, sijui hata nani aliemba hivi. Maanake wanaleta mbuzi zao wale Wahindi pale markazi. Yaani wakileta leo mbuzi, kesho ng'ombe. Yaani unamkuta mtu eti anashuka na gari yake nzuri anaingia markazi, kabeba mbuzi wawili. Sisi tunachokifikiria hao wanatoa makafara, wana madhambi. Sasa leo nenda mjini, ndo masonaro wenye maduka ya dhahabu. Wallahi nakwambieni, mimi siku moja nikasema hawa watatusaidia mpaka kiyama kama na sisi hatujaiga tabia zao. Yaani muhindi yoyote akiona mambo yake yameyumba, anapeleka ng'ombe zake markazi, watu wakale pale, wako mayatima, wako wanafunzi ambao hawana uwezo pale, wako wazee, na mtu yoyote, Sheikh Majaega yule pale ni shahidi. Wako watu wanajua sisi tumekulia, unajua maana ya sufa, tunaitana masufa sisi. Ni mtu hana kitu. Yaani unasema da, shekhe nina ubao, nina njaa, hebu niende markazi hapo nikaangalie kwa jiko la Sheikh Suleiman Omar khidma, pengine nitapata chochote. Avijaja vile wanaume wameleta, na si wajinga wale. Wao watakaa kutumie tu, Mungu awafungulie lao. Na kweli bwana, kuna mzee mmoja niseme Allahumma ghafirlahu warhamhu waskinhu fil janna, anaitwa Sheikh Muhammad Pareka, alikuwa amiri wetu wote Tanzania, namsemea ili. Kuna bwana mmoja Baba yetu, shekhe letu Almujahid Kabir, Mungu amuhifadhi, anaitwa Sheikh Arif Yusuf Suria, maarufu, namtaja kwa kheri katika jambo hili. Siku moja aliingia na gari moja Land Cruiser fulani hivi, nishaisahau, na mimi nilikuwa nikiendesha hiyo gari. Yani ndo zilikuwa zinaingia upya upya hizo gari. Wakati anaingia pale markazi, kama Sheikh Almasi yuko hapa atakuwa shahidi yangu juu ya maneno haya. Alipoingia yule shekhe akaiwasha full light ile gari. Akawasha beam light na full light, aka pa, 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 pa. Ile gari akaionyesha, nafikiri thamani ya taa kama 500,000 ile taa ya mbele. Kwa enzi hizo ni pesa nyingi sana. Basi yule mzee wetu wa Kihindi Pareka akaongea Kihindi, akasema acha Allah kabur farmahe ya Allah, acha. Maana ile acha, maana da, kitu kama hicho kwa Kihindi, kwa Kuhurdu. Sasa akasema neno, asema alikuwa mwepesi wa machozi. Akaambia Swahili haielewi kabisa. Umeona hii maneno? Swahili haielewi kabisa. Yale maneno aliokuwa akitusema sisi Waswahili kwa njia, kwa sababu ni mwalimu wetu anatulea kwamba Waswahili haielewi. Yaani Waswahili haielewi nini? Wao sifa yao wanaweka mikono mbele kupokea tu. Umeona? Unaona huyu kutoa. Na kweli yule bwana anatoa kweli kweli na Mungu anamfungulia. Sasa itaelewa lini Swahili nayo itoe? Umeona maneno yake haya. Ikitoa itafungukiwa. Asoelewa anasema katudharau Waswahili. Lakini ukimpata mtu anakuambia ukweli mpende. Basi Mungu awanawirishie makaburi yao, wametuambukiza na sisi. Wametuambukiza na sisi. Pale msikitini nilisema na miaka kama 10 tokea nikiwa kule markazi nasimama katika khidma. Mimi nimelelewa kupikia watu. Mimi najua kupika vyakula vyote, lakini tumepikia makundini. Pikia wanaume wenzangu, tumepikia wake zetu, tumelelewa katika kufanya khidma hivyo. Yaani utukufu wa mtu sisi haturuhusiwi kutumatuma sana. Sheikh Saimu nipe glasi, Sheikh Saimu mimi Sheikh niletee hiki, ana kabirun qaumi fa'adhimuni. La, isipokuwa wewe kama Sheikh mfano wako uwe yakhdumu utumika na watu. Umeona? Yaani watu wakija mfano hapa kwako, basi mnawishe mikono. Sheikh kula. Sheikh, ule ndio utukufu wako. Umeona sawa sawa? Huwezi kumuita Sheikh Omar Muia alafu Sheikh Omar ajisogezee kikombe mwenyewe. Wewe Sheikh Othman Maiko, kama unataka Mungu akufungulie kupitia hili, fanya hiyo khidma. Fanya hiyo khidma ili kumridhisha yule mgeni wa Mungu, afu uone kitakachokuwa. Si kwamba hayana maana, wallahi yana maana kweli kweli. Hii ndio ilikuwa hotuba yetu. Naomba tukomee maneno hayo, lakini nataka tu kheri hii ifanyike inshallah. Hii kheri hii ifanyike. La mwisho moja tu. Nakumbuka enzi hizo ndio tushazoesha watu kuwafuturisha. Tushazoesha watu kuwafuturisha. Siku nimekaa na mke wangu kule Kiwalani Markaz, kipindi hicho nina mke mmoja tu. Nikasema leo watu watakuja kufuturu, alafu si tupo karibu na Markaz. Basi kila wanavyokuja kufuturu, kila siku mtu akija anamwalika mwenzie, hasa watoto. Siku hiyo bwana kumejaa, hatuna cha kupika hata shilingi 10. Akaniambia kawaambie mapema. Nikamwambia hata sisemi, Mungu ataleta. Umeona? Ala, mara kukaingia 2000, sijui ilitoka wapi. Nilikuwa nasomesha hizi lugha lugha hizi, sijui Pashto nini. Mwanafunzi mmoja akaja kunipa hela fomu. Asema hiyo 2000 inatutosha sisi, na kule nyewe mwanga mwanga. Nikamwambia sasa hii 2000 tutawapa wao, sisi tutajifungia ndani, afu tutakunywa maji, tutajifanya tumefuturu. Hicho hicho cha 2000 kipikwe, ngoja nikalete miogo sasa hivi ya 500 hapa. Ananiambia mke wangu, afu sisi hatufuturu. Nikamwambia tukinywa maji ndio tushafuturu sisi, wewe subiri. Basi nikaitwa markazi bwana. Kumbe kuna mtu Mungu kambariki, sijui ametoka kwa Salum Bakhresa, Mungu awalipe. Kaja kisirisiri bwana, kila aliyemkuta markazi kalala, huyu anampa 500,000. Basi nikapewa milioni 2, alafu nikapewa viroba vya chakula na tende, alafu kukaa kumetoka biliani kutoka mjini, nikapewa biliani nyingi hiyo. Yaani nikasema watu wa leo mbona wachache waongezeke. Basi walikula waliacha na wakabeba. Nikamwambia sasa hapa mke wangu haitotokea tena, usije siku nyingine. Yaani wewe hata nikifa hii ama aliendeleza. Alafu wewe umeshindwa, sema wewe Mola wa Asumani, hawa watu leo watakakula Walishe, afu wewe nenda zako. Mungu ataka tu ile amali yenye kudumu. Basi nikwambie ni siri, hiyo ndo mara yangu ya kwanza kushika milioni 2. Ndo mara ya kwanza. Kila saa tukilala kitandani unazifunua, zipo au zishapeperuka. Si unajua ile hela ya kusikilizia ile. Hatari kweli kweli. Alafu haitumiki make mafuta manini, tumepewa. Tumepewa. Na simu ya kheri bwana, nimeambiwa mara tatu unaitwa bwana, unaitwa huko markazi bwana. Sema Sheikh muda wenyewe wa kufuturu, Sheikh unaitwa. Nikasema usikatae mwito, kataa utumwa, acha tu niende. Hao hata wanaona muda wa kufuturu. Yaani ninafika nafanya kufokewa. Sasa unachelewa muda wote, vyakula vyako hapa sitaka tukafuturu. Sema ala. Ningekuwa najua ningekuja haraka haraka kweli kweli. Ningekuwa mnajua na vihitaji, ambia eti ananipa Sheikh, kama uvihitaji tafuta mtu umpe bwana. Mimi siku yako tumeshikilia tokea saa 10 waitwa uji. Jamani ndo nakuja hivi. Alifurahi sana siku hiyo mke wangu.